Kuelekea mchezo wa fainali hiyo kesho, kwako wewe unauonaje? Yani kimbinu kwanza tuanze
Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, pale Instagram napatikana kwa official Mohamed_tz, mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kuelekea mchezo wa kesho, ni mchezo mgumu tunajua, na ndio maana tuko hapa Tanga kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Mashabiki tumejipanga, hatuna deni, tutaujaza uwanja kuja kuwapa encouragement, kuja kuwapa moyo wale wanajeshi wetu 11 ambao Robertinho atawachagua kuanza kesho, siku ya derby, Kariakoo Derby. Ni mchezo ambao umejaa weledi, skills, maarifa, technically. Ni mchezo ambao tunaamini sisi kwa sababu tuna kisasi na Young African kwa misimu hiyo wamekuwa wakichukua FA, wamekuwa wakichukua ngao ya jamii mikononi mwetu. Tunataka this time around tuufute huo uteja. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tuna ari, nguvu kuhakikisha kwamba tunachukua hiki kikombe cha ngao ya jamii kama starter ya kuanzia kuchukua vikombe vyote vya msimu huu wa 23-24 kama ambavyo malengo yetu ya klabu ambao wanasema kwamba msimu huu ni msimu wa makombe. Tutarudisha makombe yote yale ambayo yamepotea pale Msimbazi, Kariakoo, then yarejee nyumbani, na sisi ndio tunaweza. Kwa hiyo kifupi, kutokana na hilo ndio maana kikosi tumesajili quality players wazuri, na leo saa 7 mchana ametangazwa golikipa mpya mwingine ambaye atakuja kulisi eneo la pale goalkeeping, kumlisi nafasi ya Aishi Manula ambaye yuko nje ya majeraha mpaka hapo tarehe 18 mwezi wa 9. Then quality players ambao tumesajili kuanzia back line hapo Shefondo Malune, lakini kuja kwa defensive pale Fabrice Luamba Ngoma, kuja kwa maeneo ya pesi ya kushoto Aubin Kramo, then Leo Somba Onana. Inatupa chachu, inatupa hamasa kwamba wow, this time around tupo serious kwa ajili ya kupigania ubingwa na makombe yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita.
hapo hapo kwenye golikipa. Golikipa mpya ametambulishwa leo, Ayoub Lakred. Unadhani kulikuwa na umuhimu wa kutambulisha golikipa mpya kwa sababu Ali Salim tayari alishaonyesha kiwango kikubwa kwenye mchezo uliopita, amekuwa penalty imeweza kusaidia Simba kwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii.
Simba Sports Club ni timu kubwa sana, ni timu ambayo ina malengo makubwa. Ukija ukienda pale Real Madrid wa magolikipa karibia watano. Ukienda Wydad Casablanca wa magolikipa 6. Sisi Simba Sports Club tuna magolikipa 4. Sio kitu kibaya, ni katika kutanua kikosi, kuwa na kikosi kipana ambacho kitawezesha timu kuvuka madaraja ambayo tunayo. Ukiangalia msimu unaofuata tuna mashindano mengi, tuna mashindano matano. Tuna NBC Premier League, tuna FA Cup, tuna Mapinduzi Cup, tuna CAF Champions League, lakini pia tuna African Super League ambayo Simba pekee ndio timu pekee Tanzania na ukanda huu wa CECAFA ambao inawakilishwa katika michezo hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji wachezaji wengi kwa sababu tutapata game after game rotation. Kwa hiyo ukiwa wachezaji wachache ambao watashuka mapema kwenye michezo mingi, hatakupa kile kilicho bora. Kutambulishwa kwa Ayubu Reandre kutoka Ayubu Lakadre kutoka pale FAR Rabat nchini Morocco, wao ni jambo jema ukizingatia golikipa wa kwanza wa kikosi cha kwanza Aishi Salum Manula yupo off game, yupo nje ya mchezo kwa sababu ya majeraha ya paja baada ya kufanya hiyo operation. Then yupo Ali Salim ambaye binafsi ni mchezaji mzuri sana, ni goalkeeper mzuri, lakini bado experience inamweka kando. Ukiangalia amedaka vizuri dhidi ya Singida Fountain Gate pamoja akatoa mkwaju wa penalty. Ukiangalia mechi ya Wydad Casablanca alidaka vizuri sana hapa nyumbani na kule away. Then mechi ya Derby Kariakoo ya kwanza kwenye ligi msimu uliopita alidaka fantastic, lakini bado kuna vitu vingi anahitaji kuviongezea na kujifunza kuelekea kwenye kari yake bora zaidi. Kwa hiyo wao lazima waletewe ma professional goalkeeper kama hawa ambao watamjenga kila uchwao na baadaye aje kuimba kuwa Tanzania wane mlisi wa Aishi Manula kama ambavyo tumemuimba Aishi Manula kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho bench viongozi wa Simba na benchi la ufundi na viongozi wa Simba na management kwa ujumla wanaendelea kutanua kikosi pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Simba Sports Club msimu huu hatuachi hadi kombe la njiwa.
Maneno yamekuwa mengi sana kwa Luis Jose Miquissone, watu wanasema kiwango chake kimeshuka, hana ubora ule kama alikuwa nao mwanzo. Kwako wewe Dokta, unadhani Miquissone ni yule alikuwa mwanzo ama atarudi kwenye kiwango chake?
Luis Jose Miquissone ukimwangalia ni mchezaji mzuri sana, technical ability, skills za mpira, football, touching balls, receiving balls, dribbling, running with balls, work rate, body physics. Anachokosa tu ni match fitness kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu bila kucheza mchezo wote wa kiushindani. Kwa hiyo wao kama yupo ndani ya kikosi cha Simba, anapoendelea kupata time ya kucheza game after game, ndiko anazidi kurejesha kiwango chake kile ambacho tunakizoea cha mwaka 2019-20 ambacho kilimwezesha kufika robo finali ya CAF Champions League na hatimaye akanunuliwa kwa bilioni 2.5 kuelekea kule mchini Al Ahly kule nchini Misri. Kwa hiyo binafsi naamini kwa Luis Jose Miquissone ni bonge moja mchezaji na ni mchezaji hatari sana, lakini tunatakiwa na Simba tumpe muda ili aendelee kujiongea taratibu kurejesha makali yake yale ambayo amepotea kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, na hapo ndio tutakapoona matunda yake huyu Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Ukipewa wewe, maana tunakufahamu na dunia nzima ina maana tunapokurekodi unaonekana dunia nzima, unachambua mpira vizuri, ni Shabiki akiniambia unaujua mpira kindakindaki. Tukikwambia bwana Dr. wachezaji 10 washapangwa uwanjani, kabaki Kibu Dennis na Moses Phiri, wewe utachagua nani aanze kikosi cha kwanza?
Wachezaji 10 wameshapangwa uwanjani, alafu Kibu Dennis na Moses Phiri. Wow. Mimi binafsi nitampanga Moses Phiri.
Kwa nini?
Nitampanga Moses Phiri kwa sababu ya sanaa ya ufungaji wake wa goli. Kwa Moses Phiri ukimwangalia na Kibu Dennis tofauti yake ni mbili tu. Kibu Dennis ni mchezaji mwenye jitihada kubwa sana. Body physics, work rate yake ni nzuri, ana nguvu sana. Unaelewa? Ananufaika katika phase mbili. Wakati timu ikiwa haina mpira kwa defensive phase, na wakati timu ikiwa inashambulia kwenye attacking phase, unanufaika naye. Lakini Kibu Dennis anaweza asikupe matokeo kwenye mechi ambayo chance mbili zimepelekwa kwake akaziconvert kwenda kwa magoli. Anaweza asikupe matokeo kwa sababu kwenye kufunga hana sanaa ya kufunga, isipokuwa huwa anafunga kwa sababu ya jitihada, unanielewa? Lakini Moses Phiri, he's magical, ana sanaa ya kufunga na huwezi kushinda mchezo kama bila kufunga. Kwa hiyo una nafasi mbili za wazi ambazo umepewa ili mtu apewe hizo nafasi afunge. 100% wa kumpa hizo nafasi ni Moses Phiri na sio Kibu Dennis. Unanielewa? Kwa hiyo Moses Phiri atakuofa more kwenye kufunga goli ambako ndio kila mtu anatarajia kwenda huko kuliko nani? Kuliko Kibu Dennis. Kwa hiyo kama ni hivyo, naweza kumwanzisha Moses Phiri ambaye ni mzuri kucheza deep kwenye eneo la namba kama namba 10, 10 side, then anaweza kucheza kama wide kushoto au kulia. Lakini pia Moses Phiri ukimweka mchezaji wa mbele wa mwisho anakupa faida pia, akistick tu pale mbele. Umeangalia ni mchezaji ambaye amecheza mchezo mchache sana msimu uliopita, lakini amemaliza na magoli 10 na assist 4. Wow, what a player. Ni mchezaji mzuri sana. Anaweza kufunga katikati ya mabeki. Lakini Kibu Dennis katikati ya beki wa nne hawezi kufunga goli kwa sababu hana hiyo sanaa ya ufungaji. Kibu Dennis anahitaji nafasi zaidi ya kupata nafasi ya kufunga, unaelewa? Lakini Moses Phiri anahitaji mpira umfikie mguuni ili ascore, sio kupata nafasi zaidi ya na unavyojua katika uchezaji mpira huwezi kuwa huru hivyo. Angalia magoli ambayo Moses Phiri amefunga pale Ushirika Moshi, yupo katikati ya dhidi ya Polisi Tanzania msimu uliopita, yupo katikati ya beki watano na score goli. Angalia goli aliyofunga dhidi ya Coastal Union ya Tanga msimu uliopita, yupo katikati ya mabeki. Clatous Chota Chama anampa pasi nzuri sana, skini maziwa, jamaa anatuliza na score goli. Maana yake anaweza kafunga kwenye mazingira magumu aina yote. Mchezaji wa hivi lazima mimi kama kocha nimpe nafasi.
Tumalize na hii, wapinzani wenu bwana wana maneno sana. Max Nzengeli amekuwa akitajwa sana kwenye midomo yao kwamba jamaa anaujua sana. Kwako wewe unaonaje kiwango chake Max Nzengeli?
Max Nzengeli mpya ni mchezaji wa kawaida sana. Hana hiyo performance kubwa ambavyo watu wanasema ni bonge ya mchezaji, hapana. Tumii ukimweka Aziz Ki na Max Nzengeli mpya na kwenda na Aziz Ki Stefan, kwa sababu ninamjua na muona uwezo wake na ufahamu. Max anachonufaika ni kwa sababu wachezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga hawapo. Yeye ndo anaonekana kidogo ana ufadhali, ndio maana wao wanahisi ni bora zaidi. Yaani kwa vile vibovu kuna mbovu mwenye afadhali, unaelewa? Max Nzengeli mpya mchezaji wa kawaida sana. Na ukitaka kujua ni mchezaji wa kawaida sana, njoo kesho pale Mkwakwani Stadium utaona ubovu na uzuri wa huyo mchezaji. Mchezaji ambaye hawezi kupa matokeo kwa 100%. Hata game iliyopita ya juzi, aliyekuwa man of the match ni Clement Mzize, kwa sababu magoli yote mawili yametokea kwake. Yeye ndo ameanzisha shambulizi la goli la kwanza aliofunga Stephane Aziz Ki. Then yeye ndo akatengeneza shambulizi lingine ambalo yeye ndo alioscore na sio Max Nzengeli mpya kama wao ambavyo ni sifa ambazo hazimstahili.
Kwa hiyo wanampa sifa ambazo
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kwa sababu yupo kwenye timu ambayo ina wachezaji wachache, kwa ndio maana anaonekana yeye ni bora. Lakini akiingia kwenye mabora zaidi, yeye bado hajaingia kwenye ile average au list ya watu ambao ni bora zaidi.
umetisha sana.
Shukrani sana.